Mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma, ambapo kutokana na changamoto anazopitia mtoto wa kike ulimwenguni, na wadau mbalimbali serikalini na nje ya serikali wamekuja na mbinu tofauti ili kuhakikisha kuwa dhulma hizo zinafika mwisho. Hii leo ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa kike, kaunti ya Bungoma haikuachwa nyuma. Sherehe hizo zimeandaliwa katika uwanja wa ndege ikiongozwa na shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na serikali. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, Kamishna wa Bungoma Rose Wakasa amesema watafanya kila juhudi ili kuhakikisha dhuluma anazopitia mtoto wa kike zimefika mwisho na kutoa sodo kwa mtoto msichana ili zitumike wakati anapokuwa kwenye hedhi.
Kwa majina naitwa Rose Wakasa Mayeku, mimi ni Chief Community Stroke Social Development Officer, Bungoma County Government, kwa Department ya Gender, Culture, Sports, Youth and Social Services.
Kwa civil society organizations kwa hiyo cooperation. Asante kwa media kwa ajili ya hiyo interview. Moja, asante kwa walimu na wazazi kwa kujipanga kutuletea watoto. Moja, asante kwa watoto wasichana kukubali kuwa wageni wa siku ya leo.
Siku ya leo ni siku ya International Day for the Girl Child. Kwa hapa leo hapa Bungoma Airstrip to mark the International Day for the Girl Child.
Msifuture wenzao ambao watakuwa tayari ni sisters yao, si ndio? Boys, hao wasichana ni sisters, schoolmates, mnapishana shuleni, mtakuwa workmates, mtakuwa college mates, mtakuwa wake wenu, watakuwa wafanyakazi wenu.
And the nationwide day was in Kericho. And that's why I'm stepping into the shoes of Waziri Gender. And also I have come to pass my regards from the Deputy Governor.
Mkiacha wakiharibika, mtakosa
Wakasa aidha amesema umaskini kwa wazazi ndio imechangia mimba za mapema haswa kaunti ya Bungoma. Aidha ametumia fursa hii kuzindua mradi huo wa kutoa sodo katika kila shule.
Teenage pregnancies are largely contributed by lack of sanitary pads, the menstrual products. So today we have also deliberately launched our menstrual products that we are going to be giving to vulnerable girls so that the girl can know that menstruation is part and parcel of life, and we can follow up even by educating them to avoid teen pregnancies. And then we are finally calling upon every parent, every stakeholder, kwa maana majukumu ya kulea mtoto msichana ni majukumu ya mzazi. The government will play its part, the partners are playing their part, but the moral decay must be addressed right from the household level.
Hata hivyo, mwenyekiti wa haki za watoto David Lubao amesema kaunti ya Bungoma ndiyo ina idadi kubwa ya mimba za mapema na hii inatokana na umaskini kwa baadhi ya wazazi na mila potovu zilizopitwa na wakati haswa kwenye eneo bunge la Mlima Elgon.
Naitwa Bwana David Lubao, ni chairman wa Bungoma County Children Rights Network ambayo ni shirika la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayotetea haki za watoto, na leo tuko hapa kwa ajili ya mtoto msichana ulimwenguni, na Bungoma imekuwa very successful kuweza kuleta watoto zaidi ya 500 kuweza kusherehekea hii siku pamoja na walimu wao, wazazi na hata mashirika yasiyokuwa ya serikali na serikali ya county na national. Hii ni siku muhimu kwa watoto wetu wasichana kuweza kujielewa, na wametuambia hapa kwamba wako na jukumu ya kujilinda, na pia boys wamesema pia wako na jukumu ya kuweza kujua kwamba watoto wasichana wanaendelea vizuri. Sasa kama civil society organization, kazi yetu kuu ni kwamba tunafanya complementary na supplementary work to the national and the county.
Akizungumzia suala la watoto wengi kuacha shule katika kaunti ya Bungoma na kuanza kujishughulisha na ajira za mapema, Lubao amesema hatua hiyo pia ni sababu inayochangia kuongezeka kwa visa vya mimba za utotoni.
Bado Bungoma tuna rekodi namba kubwa sana ya watoto wenye wako na mimba za mapema, watoto wenye naacha shule, watoto wenye nenda under FGM especially Mount Elgon. Kuna mambo ya child trafficking saa hivi vile tunaongea hivi, alafu pia kuna watoto wenye wametelekezwa, child neglect iko juu sana, na tunaomba tafadhali watu wasinyamaze, watoto wasinyamaze, waripoti hizo kesi zote kwa 116 line ya Children Protection in Kenya, na pia office Children Office, na pia the gender desk katika police. Na tunataka kesi zote za watoto ambao wamedhulumiwa siweze kufika kotini tafadhali. Sisi tu zinakuwa reported kwa police ama kwa hospitali na zinakwama pale. Tafadhali kesi zote zenye zina deal na dhuluma ya kijinsia yote iweze kufika kotini ili wale perpetrators waweze kufungwa ama wawekwe into books.
Lubao amesema watafanya kila wawezalo ili kuhakikisha dhuluma hizo zimefika mwisho na haki za mtoto wa kike zimelindwa. Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyei.